Vita vimetimiza miezi 6. Leo tarehe 20 ya mwezi wa 8, vita vilianza tarehe 24. Bado siku 4 tu vita vitimize miezi 6 kamili. Lakini hiko hivi, tangu Marekani na Israeli kushambulia Irani tarehe 28 mwezi wa pili 2026, sasa vita vimetimiza miezi 6. Lakini malengo na madhumuni ya Iran, ya Marekani na Israeli ni kufanya regime change, yani kubadilisha utawala wa Teherani na kuweka utawala wao kama walivyofanya Venezuela ama Syria ama Afghanistan ama Iraki. Sasa ao kutoa ile uranium ambayo imerutubishwa zaidi ya asilimia 68, na Trump akaenda mbali akasema anayataka mafuta ya Iran. Sasa baada ya kushindwa kwenye uwanja wa vita ambapo Muisrael alikimbia uwanja wa vita vya Irani tangu tarehe 10 ya mwezi wa 7, yani mpaka sasa ana mwezi mmoja na siku 10 hajarusha chochote tangu kwenda Teherani. Marekani amekimbia uwanja wa vita tarehe 24 siku ya Ijumaa mwezi wa 7 2026. Mpaka leo zimebaki siku 4 Marekani atimize mwezi mmoja wa kukimbia uwanja wa vita. Sasa Marekani imekuja na mbinu mpya ya kutaka kuikomoa ama kuikomesha Iran. Kumbuka Marekani iliweka blockage, yani ilizuia meli zisiweze kuingia kwenye ukanda wa Iran. Sasa wameona hiyo haifanyi kazi, wamekuja na mbinu shirikishi. Mbinu hiyo wanayotaka kuitumia ambapo imeanza leo. Trump anasema nchi yoyote duniani itakayofanya biashara na Teherani, kumuuzia ama kununua ama kuwa na mahusiano ya moja kwa moja, atakiona atakipata, watamfanya vibaya sana. Huo mpango wa economic D-Day, Trump ameona ndio mpango mzuri wa kutaka kuikomoa Teherani. Watu wa kwanza kujibu wa Chinese wasema China ni nchi huru, wala haiingiliwi na taifa lolote lile, hatupangiwi na mtu yoyote. Kumbuka China aliingia mkataba na Teherani mwezi 2021, mkataba wa miaka 25 wenye gharama ya dola bilioni 400, bilioni 400. Kwa hiyo China analengwa moja kwa moja kwa sababu anajua China ndiyo anamsaidia sana Muirani. Hata kwa wakati wa sanction ya miaka 45 China ndio alikuwa ananunua mafuta kule na gasi. Sasa unafikiri kwa nini Trump ameileta saizi? Kwa nini Trump ameileta saizi? Unafikiri kwa nini? Jumapili iliyopita nilikwambia kulikuwa kikao ambacho kikao hicho kililenga madhumuni ya kuidhoofisha Iran kwa kuipiga silaha za nyuklia, na iko mitandaoni. Sasa issue hiyo haiwezi ikawa iko success, haiwezi ikafanikiwa. Wanapashwa wazitishie nchi zingine ili zisiwezi kuisaidia Iran. Mojtaba Khamenei alijibu aje? Alisema wao sio Japani kwamba unaweza kuwapiga tu nyuklia afu kwa kuangalia. Maana yake lazima walipize. Haya maneno na koti na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisema yeye kama yeye kansela wa Ujerumani anaamini, yeye anaamini hawa jamaa hawawezi wakakosa nduzi. Wakati huo huo tukiendelea, Zelensky rais wa Ukraine ameendelea kulalamika kuziomba msaada nchi za mashariki, nchi majirani ama marafiki wake kama Marekani pamoja na Ulaya wamsaidie interceptor, kwa sababu jana na leo zimepigwa ballistic missile zaidi ya 30 na zote zimefika. Zote zimefika kwa sababu interceptor zao hazikuintercept chochote. Unategemea nini? Chukua hii. Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, ameiomba Umoja wa Mataifa kuchukua sheria kali madhubuti kuweza kuiadhibu Iran kwa kukeuka sheria ya kimataifa, yani international law. Kwa nini? Kwa sababu wamezuia the international water boards, yani mlango bahari wao wanaita mlango bahari wa Wa Hormuz wa Teherani wao wanaita kwamba ni mlango wa bahari wa international, kwa hiyo haupashi kuzuiliwa wala haupashi kuchajiwa, lakini wanasahau St. Lawrence inaochajiwa kule kwao na Marekani na Canada, wao wanalipa wanachajisha meli zaidi ya 700,000 mpaka milioni 1, kitu ambacho kinawapelekea wao kuona kwamba mlango wa Hormuz ndio mlango ambao kwao imekuwa ngumu na stress. Sasa Abbas Araghchi amekumbushia tu kwa kumwambia tu kwamba okay, Umoja wa Mataifa walikuwa wapi wakati Maduro, yani rais wa Venezuela, mwezi wa kwanza anatekwa? Umoja wa Mataifa ulikuwa wapi wakati tumevamiwa tarehe 28 mwezi wa pili, wakauawa wanafunzi watoto wadogo chini ya miaka 10 zaidi ya 168? Hii imekuwa much, imekuwa too much, yani imeenda mbali sana, inafikia hatua sasa ndani ya Marekani kwa sasa mpasuko umekuwa mkubwa. Viongozi waliokosa kwenye primary election wa Democratic pamoja na Republican ambao walikuwa na sapoti sera za Trump wameanza kumwambia Trump, wewe ndiyo umesababisha matatizo haya yatokee, na kiongozi yoyote anayesapotiwa na AIPAC, American Israel Public Affairs Committee, kwa mpango ulioko, kwa sera iliyoko kwa wananchi, hawamtaki kwa sababu wanahisi wao ndio wanaotumika. Huku Air Force, kamanda wa Air Force anaitwa Johnson Watson ameshikwa na FBI kwa kosa tu la kusema Trump awe impeached, yani Trump ashtakiwe. Ameshikwa, amewekwa ndani. Ujiulize kwa nini Trump amewatoa majenero wote, ameweka wa kwake, amewatoa wale walikuwa na msimamo, ameweka wa ndio mzee ili aweze kutimiza malengo yake. Kwa nini? Kwa sababu waliopita walimwambia mzee, hatuwezi kutumia silaha nzito. Yeye anataka maandalizi hayo sasa ndiyo yanayofanyika kuwapiga mkwala nchi zozote zitakazomsaidia Muirani zitaingia kwenye matatizo. Bado Marekani haijamwacha mtu salama. Tomoko ni rais wa ICC ambaye Marekani leo Reserve Department, idara ya hazina ya Marekani imezuia mali na fedha na benki zake zote za Tomoko. Huyu ni Mjapanizi, rais wa ICC. Unajua kwa nini? Mimi nakuunganisha data. Mwezi wa 7 kuna mtu mmoja anaitwa Karim Khan, ICC prosecutor, alifungiwa na yeye mali zake, akanyang'anywa na passport, haruhusiwi kwenda mahali popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa tu hiyo searching warrant ya kumkamata Benjamin Netanyahu kwa kile alichokifanya 2021 mpaka 2023 Gaza, zaidi ya watu zaidi ya watoto na wanawake 73. Sasa huyu rais wa ICC kimemkuta. Usisahau Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, alisema lazima ICC ifutwe. Kwa nini? Kwa sababu inaikosesha usalama Marekani. Utaona vita hivi jinsi vinavyoendelea kuwa kasi, Marekani anaendelea kupoteza watu wake. South Korea wako na bifu na Marekani. Marekani anaona bora aungane na North Korea kwa Kim Jong Un. Anamwomba kila siku akutane, lakini dada yake na Kim Jong Un amekataa hizo taarifa, hawana wala hawana mpango wa kukutana. Na kwa nini Trump anaendelea kumbembeleza Xi Jinping, rais wa China, wa aende kumtembelea Marekani mwezi wa 9? Unajua kwa nini? Marekani ina hali tete sana. Trump anapitia wakati mgumu sana. Vita vimewashinda, yani Marekani na Israeli vita vimewashindwa. Sasa wanatumia nguvu ya zaidi kuwatishia nchi yoyote ambayo itakayoungana ama itakayounga mkono jitihada za kibiashara, za kisiasa na pamoja na Irani, na zenyewe zipate matatizo kwenye masuala ya uchumi.